Studio zetu nimemkaribisha Dr. Ajali. Yeye ni daktari wa sayansi ya siasa katika Chuo Kikuu cha Dodoma. Dr., karibu hapa studio.
Asante sana.
Ametokea mtu asiyetarajiwa mbali sana hadi kuelekea katika ofisi kuu ya kisiasa ya hapa Tanzania kupitia Chama cha Mapinduzi huko. Karibu.
Hili ni swala ambalo tunatakiwa kulizungumza katika mantiki ya mfumo unaotumika kuwapata wagombea, mifumo iliyopo katika vyama vya siasa. Na tukiliangalia hili kwa upande wa CCM tunaona kwamba mfumo walionao unatoa fursa ya wanachama wanaojipima wenyewe wakarizika kwamba wana uwezo wa kujaribu kuomba nafasi kwa wanachama wenzao kuingia katika kinyang'anyiro kutafuta nafasi ya kuchaguliwa kuwa mgombea urais. Kwa hiyo hata kama watu hawajamshangilia, lakini amejipima akajiona anaweza, basi akachukua fomu na mfumo umeprove kwamba inawezekana, hata kama hujashangiliwa, hujafahamika, watu hawajakutarajia, lakini mfumo umekupa nafasi, na Magufuli amejitokeza kuchukua hiyo nafasi kuweza kuwa mgombea wa Chama cha Mapinduzi.
Dr., unadhani CCM ilihitaji mtu wa tajiriba kama yake?
Hilo nalo ni swali ambalo tunatakiwa tujiulize swali jingine kwamba watu au wapiga kura wanapopiga kura wanazingatia kitu gani? Na katika mantiki hiyo ni vitu vitatu vinafanya kazi kwa wakati mmoja. Mtu anaweza kuchagua chama, anaweza kuchagua sera na akachagua mtu. Sasa tukiangalia upande wa chama tayari tunajua hiki ni Chama cha Mapinduzi, kimejipambanua chenyewe. Na katika hali hii rekodi za chama zinakuwa ni muhimu sana kuweza kuwashawishi watu kwamba hiki chama kinaweza kuchaguliwa. Sera, CCM imekuwa ikitangaza sera zake siku zote na zimekuwa zikitumika hata utekelezaji ambao hata juzi Mheshimiwa Rais wakati anahutubia Bunge amejaribu kupambanua mengi yaliyofanyika kupitia sera za Chama cha Mapinduzi. Na mtu tunamzungumzia mtu anayeweza kusimamia. Na hapa rekodi ya Magufuli, watu wana rekodi yake ambayo inaonyesha kwamba amekuwa mtendaji mzuri. Kwa hiyo hajachaguliwa kimakosa. Watu wanadhani kwamba kwa rekodi alionayo anafaa kushika hiyo bendera kwenda mbele katika kinyang'anyiro hiki.
Vitu vitatu vikubwa kabisa vilikuwa ni vya aina yake kwa Dr. John Pombe Magufuli wakati akichukua fomu ya kuomba ridhaa ya chama chake hapa makao makuu ya CCM Dodoma. Lakini pia ilithibitisha maneno ya mabingwa wa Kiswahili katika usemi kwamba kimya kingi kina mshindo mkubwa. Fuatana na taarifa ya mwandishi wetu Khalfan.
Safari ya Dr. John Pombe Magufuli kuelekea kuidhinishwa kuwakilisha CCM katika uchaguzi mkuu wa Oktoba mwaka huu ilijaa ukimya. Ni mgombea pekee katika wachukua fomu 42 ambaye hakuna chombo kimoja cha habari kilipata sauti yake. Muda wote alikuwa kimya, akidiriki kuwaomba radhi waandishi wa habari kuwa atazungumza nao mara nyingine.
Mheshimiwa, samahani kidogo.
Mungu awabariki. Alichukua fomu kimya kimya na akarudisha fomu kwa staili hiyo hiyo. Wakati akitekeleza zoezi hilo, alionekana ni mtu asiyezingirwa, kundi ama wapambe. Alikuja mwenyewe tena kwa kawaida sana na kuondoka kwa usafiri wa kawaida sana. Dr. John Pombe Joseph Magufuli ni hadithi timilifu ya wabingwa wa lugha ya Kiswahili. Kimya kingi kina mshindo mzito.
Dr. Picture mapema zaidi CCM walionekana kuja kama vipande vipande hivi hapa Dodoma, lakini wanaondoka punde hivi kama wako na sauti moja.
Ya, ni kweli wanaondoka wakiwa na sauti moja. Na hili tunaweza kulizungumza kwa namna kwamba katika siasa za vyama vingi na hususani mfumo ambao hauruhusu mgombea binafsi, Mgombea hupatikana kupitia chama cha siasa. Kwa hiyo tunaweza kusema ni chama cha siasa ndiyo kinamteua mgombea. Na hapa tumeona CCM ikimteua mgombea, ndio maana wanatoka kama wamoja. Sio mtu kujiteua mwenyewe, ni chama kimemteua mgombea. Kwa hiyo kama chama kimemteua, chama ni kimoja tu CCM. Na kama vyama vingine vitateua, ni chama kingine pia kinateua mgombea. Lakini hapa CCM chama kimeteua mgombea wake, ndio maana wanatoka wamoja. Tulikuwa na heka heka nyingi, makundi na vitu vya namna hiyo, lakini mwisho wa siku chama kimeteua mgombea na ndio maana wanatoka kama kundi moja.
Kumekuwa na istilahi nyingi katika kipindi hiki: ufisadi, wizi, rushwa na kadhalika. Unadhani mtu kama Kada John Pombe Magufuli ameweza kukipeleka maili ngapi nje zaidi CCM ya istilahi hizo?
Magufuli ana nafasi nzuri na ameipeleka hiyo maili nyingi unazozizungumza, lakini kubwa ni kwamba ni vigezo gani chama kinatumia kumpata mgombea. Hilo ndo la msingi zaidi, kwamba kuna chujio lenye vigezo. Wajumbe walikuwa wanaita vihunzi, hata kwenye magazeti tulikuwa tunaona mtu ameruka kihunzi, mwingine ameanguka na vitu vya namna. Kwa hiyo kuna vigezo vinavyotumika na vigezo hivi ndivyo vimemweka mbele Magufuli ili kukirudisha chama kiwe chama kimoja ambacho kinaweza kikashindana na vyama vya upinzani. Tunafahamu ushindani ni sasa hivi umeongezeka, na kwa hiyo alihitajika mtu ambaye vile vigezo 13 CCM wanavyovizungumzia anaweza kuwa ndiye anayestahili kwa vigezo hivyo. Kwa hiyo Magufuli tukiangalia katika wagombea ambao walifika hadi hatua hiyo waliofikia, basi ana nafasi nzuri na anaonekana haya mambo ya ufisadi na vitu vya namna hiyo kidogo vimekaa pembeni kwake, na ndio maana ameweza kupenya kwenye machujio yote.